Kubwa,
Alikamwe afuatiliwe, afuatiliwe nini?
tuna wachezaji quality kubwa, tunahitaji mechi, tunahitaji matokeo na hakuna kuweza kuzuia matokeo tarehe 29, tarehe 19.
Majira ya saa 7 ni matarajio na mategemeo ya wapenda soka wengi sana. Kubwa zaidi ni kuchezeshwa kwa draw ambayo itatoa makundi ya shirikisho, lakini vile vile ligi ya mabingwa. Yapi matarajio yako?
Weka vizuri, klabu bingwa makundi yatapangwa saa 9, saa 7 yatapangwa makundi ya kina mama, ya kina mama.
Makundi
Kwani ukitaka kwenda kulala, nani anayeanzisha kusafisha kitanda?
Ujue nakwambia kina mama, usiku ukifika baba anakula, mama anaenda kufunga neti.
Yes.
Na ndio sawa na klabu bingwa, lazima waanze kupangwa kina mama, alafu baadaye wanakuja kina baba. Kwa hiyo wewe usiniambie saa 7, wewe niambie saa 9 ndio tutaangalia.
9.
Na pili, sisi Yanga Afrika kwa timu yetu, quality ya wachezaji wetu, tunamtaka yoyote yule. Wanaomuona wao mgumu ndio atupangie sisi,
wanayemuona
wanaomuona wao mgumu ndio watupangie sisi,
ya kweli hayo.
kwa sababu nakwambia klabu bingwa iliyopita, sawa, bingwa wa Afrika National Rally, timu iliyopata goli ni Yanga peke yake mpaka anaenda kuchukua ubingwa. Sasa unasemaje sisi tuiogope timu? Na klabu bingwa sawa, sisi tumefungwa na National tu ndani ya dakika 90.
Sahihi.
Hakuna timu yoyote iliyokufunga sisi ndani ya dakika 90
Sahihi.
mpaka tunatolewa. Sasa tumuogope nani? Hatumuogopi yoyote. Wanaomuona mzito au wanaomuona mgumu, basi pangia kwa Yanga, sitakuwa chakula chetu.
Yanga tapasua.
Baadhi ya mashabiki bwana, kwa namna nilivyowasikia, wanatamani kwenye draw yenu pale awepo Al Ahly, Esperance de Tunisia, Yanga na klabu nyingine yoyote ile kutoka katika ukanda wa nchi za Kiarabu.
Hiyo haitowezekana kwa sababu National yupo Potiwani, Esperance yupo Potiwani, sawa, Mamelodi yupo Potiwani, sawa, na Mazembe. Kwa hiyo katika watu wanne mmoja hapo ndio tunaenda kukutana naye sisi. Ila mimi nimeomba Mungu usiku kucha mpaka leo.
Mamelodi.
Yaani namuomba sana Mamelodi Sundowns, tuna kisasi naye,
Aingie.
Akijaisha tu
tuna kisasi naye, haijaisha mpaka ishe.
wale makunya
Angalau wao wanataka sisi tupangwe na Orlando, maana wao si wanatuogopa, ila sisi tunawataka wao,
Wao kama wao.
wamesajili na wanakocha mpya.
na sisi tumesajili kocha yule yule, na kocha wetu anaijua vizuri Mamelodi kuliko timu yoyote, kwa sababu kakaa pale na tokea aondoke pale Mamelodi hawajawahi kumfunga ndani ya dakika 90.
Nadhani mna quality ya kumzuia Mamelodi Sundowns.
Tuna quality kubwa na ya kucheza, sio Mamelodi, hata National quality hiyo tunayo, sio Mamelodi, hata National quality ya Yanga inaongea.
Timu
Na wachezaji gani wakati wenzenu upande wa pili wana wachezaji wa bilioni 7?
Wewe bwana, nimekurudia tena, usifananishe wachezaji wanaokota makopo na Yanga. Yanga quality kubwa hivyo, she wangu, wewe uogopi timu inayoanza na inaoka benchi? Ja, wewe unaenda kufananisha au kota makopo, katolewa Debora, kila mtu analalamika kwa nini katolewa. Wewe ulisikia shabiki wa Yanga katolewa dhidi ya Aucho, kuna mtu analalamika
Mbona mlikuwa mnalalamika kwamba Yanga imechoka katika mechi zake za mwanzo?
ule mtego.
nini?
Mashabiki wengi wa Yanga
Huyo shabiki asiyojua mpira na mpira hajui, kwa sababu mechi ya Pamba Yanga anafikisha mechi ya 16 bila kupoteza mchezo, na kama mtu anabisha aje kukaa hapa. Djigui Diarra anafikisha mechi ya 14 clean sheet, hajafungwa.
Hajafungwa.
Unaniambiaje timu imeshuka kiwango?
performance yenu hamjaizoea.
Hatujaizoeaje?
Goli moja moja mbili sio kawaida ya Yanga Afrika.
Hiyo si jambo letu.
Na wengi
Labda nikwambie kitu kimoja, falsafa ya Yanga, unavyokuja ndio unapokelewa,
Yes. Point.
unavyokuja ndio unapokelewa. Yanga tishio ndani ya Afrika Mashariki na Kati, timu zote zinazocheza na Yanga inakaa nyuma. Ukikaa nyuma huwezi kupigwa nyingi. Tarehe 19 lazima itakuwa goli nyingi, kwa sababu wanakuja wanajua si wanatuweza, ndio unaenda kuona tsunami ya magoli.
Waje.
Kaa nayo na ikilipu itunze.
Tarehe 19
Ndio tunaenda kuweka kalamu ya magoli, kwa sababu watataka kubishana na sisi, wataingia kwenye mfumo. Ukibishana umeingia kwenye mfumo, lazima upigwe.
Kwa kikosi cha bilioni 7.
Kikosi cha bilioni 7 kiko wapi?
Si hiki cheza na kosi cha kina Debora Fernandes Mavambo, kina Mukwala.
Hamna kitu. Waambie nia tunayo.
Ukimtaja Debra, huyo Debra sio Debra, sawa sawa na Abubakari Saumu Shwaboi Yanga Afrika anakaa benchi. Ukimtaja Debora, hata Abubakari Saumu Shwaboi amfikii.
Kiwango chake kiko juu.
Angalia mechi ya Pamba, Shwaboi kuna pasi kapoteza.
Sababu yalicheza.
Mwangalie Debora na Costi kapoteza ngapi? Nani yupo juu? Kwa hiyo usimfananishe Shwaboi na waokota makopo.
Kwa hiyo tarehe 19 mtakwenda kuwafanyaje? Zile tano zitarudi?
Nadhani sio tano, tunataka tuongeze. Tunataka kwenda wiki 5 tushamaliza. Hii kaa nayo utakuja kuniambia na utakuja kunitafuta. Nimekuambiaje?
Sikia Mangungu lakini.
Mangungu nimemsikia na bili timu yao sisi tumeiona ligi tokea ianze wamefunga dhaifu. Wamecheza mechi ya kwanza timu hajatimia vibali.
Sahihi.
Wamecheza mechi ya pili timu hajatimia vibali. Mechi ya tatu wameenda kucheza na mashangazi zao.
Papatu papatu.
Wameenda kucheza na mashangazi zao Unguja, wameshinda. Tokea wamemaliza na mashangazi zao, angalia mechi zinazofuata watu wametimia. Ndio utaona uwezo wa kiwango chao. Na Dodoma refa kameza. Kawaua Dodoma kaondoka zake.
Sasa.
Watu wametimia, wanataka kucheza mpira na Dodoma wamemeza. Sawa, tumekwenda mechi inayofuata, watu waliotimia wana kosti. Zimechomolewa goli, nataka kupigwa chuma cha tatu, refa kamaliza mpira.
Kwa hiyo ile kwa goli la tatu.
Hizi mechi mbili ndio Simba tuliozoea sisi.
So hizo za nyuma za
Na kama refa watachezesha vizuri hizi mechi, ndani ya mechi 10 hatuwaoni kwenye namba 1 mpaka namba 3, hatuwaoni.
tano bora wapo.
Kama refa watachezesha vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 3 hatutawaona. Hii kanayo ndani ya mechi 10.
Kwa uwekezaji wa bosi.
Uwekezaji wapi? Password zao tunazo sisi. Password zao tunazo sisi. Tunaamua sasa hivi hao wapigwe, wanapigwa. Sasa hivi tushinde, unashinda.
Tunashinda.
Password zao tunazo sisi.
Sasa hivi ni draw sasa.
Lakini kwa mnapokiona kikosi kina thamani ya bilioni 7.
Kama tajiri wao kasema bilioni 7, basi kapigwa kwa kikosi kile, sio cha bilioni 7. Kikosi kile wametumia gharama kubwa 1.5.
Bilioni. Yes. Point.
Kwa kikosi chao wametumia hela kubwa, basi 1.5 kama bilioni 7, tajiri wao kapigwa.
Basi.
Shukrani sana.
Asante.